Taarifa zetu ni kwamba wengi hushangazwa na namna anavyotumia lugha ya Kiswahili katika hafla anazohudhuria. Balozi wa Japan humu nchini Toshitsugu Uesawa anaenzi lugha ya Kiswahili licha ya yeye kujifunza miaka 40 iliyopita. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge alizungumza na Balozi Uesawa kuhusu mapenzi yake ya lugha ya Kiswahili na ushirikiano baina ya Kenya na Japan.
Asanteni, Mungu abariki. Karibuni kwa inauguration ya leo. Wananchi wote wa Kenya, vigelegele.
Ndiyo namna anavyopenda kutoa hotuba yake akihudhuria hafla rasmi za serikali. Balozi wa Japan humu nchini Toshitsugu Uesawa
Safi tu, habari yako?
amekuwa akifanya kazi na Wizara ya Mambo ya Nje ya Japan kwa zaidi ya miaka 40 sasa, lakini kwa muda huu wote mapenzi yake yamekuwa barani Afrika, hii ikidhihirishwa na lugha anayopenda kuzungumza.
Nilijifunza Kiswahili yani chuo kikuu cha Dar es Salaam kule Tanzania ni mwaka 1978. Inanisaidia sana kufahamu watu wa Tanzania au Kenya, watu wa Waswahili, halafu utamaduni, halafu hasa ninaweza kukaribia moyo yao tu.
Na baada ya kupata mafunzo ya lugha ya Kiswahili, Balozi Uesawa alizuru Kenya wakati ambapo kulikuwa na changamoto ya aina yake.
Kwa ajabu ilikuwa ni siku moja tu baada ya attempted coup, jaribio ya nani, mapinduzi.
Naam. Yeah. Naam.
Halafu nilirudi Japani, halafu miaka mingi iliyopita nilirudi tena hapa kama balozi.
Naam. Naam.
Lakini je, mabalozi wenzake na Wakenya wanaposikia anazungumza Kiswahili, wao husema nini?
Wao wameshangaa, halafu wamefurahi, wangetaka kuzungumza kwa Kiswahili lakini hawawezi, lakini naweza.
Usilojua ni kwamba pia anapenda asili zetu.
Napenda ugali, samaki au mshikaki.
Alipofika Kenya kama balozi mwaka 2016, alipata fursa ya kukwea mlima Kenya hadi kilele.
Wakiniona nikienda pale, wengi wanataka kuja hapa kwanza, wanafikiri hapa ni salama, halafu watalii wataongezeka tu.
Balozi Uesawa akitueleza kuwa ushirikiano baina ya Kenya na Japan ni wa kipekee.
Ukienda Mombasa, sisi maendeleo ya bandari ya Mombasa tunafanya kazi bidii, halafu tena ukiona hapa kama barabara ya Ngong Road na kadhalika, halafu tena tunajenga shule nyingi. Sio mambo ya pesa. Kwanza tunataka kuongeza kama job opportunity.
Himizo lake kwa Wakenya.
Kabila sio ya sababu ya upungufu. Hii ni ya ugubu. Watu wanasaidiana halafu wanashirikiana. Hii ni muhimu sana. Tena demokrasia, usifuate demokrasia ya Kijapani, usifuate demokrasia ya Kiulaya, uwe na demokrasia ya Kiafrika wenyewe.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.